ورأيت الناس يدخلون. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Inshallah. Huyu alikuwa ni Mama Salim, ni katika kina mama wanaojifundisha katika darasa hili la Muhammad. Alikuwa akiwakilisha Qur'ani na anapongezwa na baadhi ya kina mama. Mwenyezi Mungu ambariki na amjaze majazo mema.
أصحاب المزايا والفضل، أصحاب المعالي والنوال، ضيوفنا الأعزاء، أحييكم بأزكى التحيات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الأجمعين، أما بعد. Ama baada ya. Fa inna riyasata madrasati Muhammad, hakika ya uongozi wa madrasati Muhammad, biajmaiha, kwa ujumla, qad tasharrafat aida tashrif, hakika umetukuka mwisho wa kutukuka, bihudhurikum alfawr, kwa kuhudhuria kwenu kuliko kwingi, ila hadhihi sahat, kwenye uwanja huu, liistimaima, kwa ajili ya kusikiliza yale ambayo yatayassaru min ardhi hadhihi sana, yatasahilika katika maonyesho ya mwaka huu. Fajazakumullahu khairan jazila, fajazakumullahu khairan jazai, awalipeni Mwenyezi Mungu malipo yaliyokuwa bora, ala hudhurikumul mawfur, juu ya kuhudhuria kwenu kuliko kwingi, ila hadhihi da'wati almaluma, kwenye wito huu maalum. Ayuha sada, enyi mabwana, fabiniyabati an talamidhi almadrasati Muhammad, kwa niaba ya wanafunzi wa madrasati Muhammad, wa ansakini Unyakumi, na kwa niaba ya wakazi wa Unyakumi, ashkuru lakum shukran jazila, na shukuruni shukran zilizokuwa nyingi. Faya marhaban bikum fi hadhihi aljalsa, karibuni katika kikao hiki kitukufu. Walitakunu mana, na muwe pamoja nasi, bidayatan wa nihaya, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Fa akhirna asmaakum, tunaomba mtuazime masikio yenu. Wa ila huna, na mpaka hapa, akulu, nasema, kad basatna bisata al-ardh, hakika tumelifungua busati la maonyesho. Fa alaikumul istima', ni juu yenu kusikiliza.
Kwamba kuandika bismillah ala kuli bitwaka, juu ya kila barua, amru matlubun, ni jambo lenye kutaka sharha kwa upande wa sheria. Fahal hadha sahihun, je, huku kuandika bismillah juu ya kila barua ni sahihi? Hadha wallahu waliyu tawfiq.
Mahala kuandika bismillahi bikul bitwaqa, kwa kila barua. Lima ruya, kwa hadisi iliyopokelewa Annabihi sallallahu alaihi, wamesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu amrin dhibal, kila jambo lenye hali tukufu ambalo ana hakika yeye amesema, kullu amrin dhibal, kila jambo lenye hali tukufu ambalo la ayubidau bismillahi rahmani rahim, alikuanzwa na bismillahi rahmani rahim, fahuwa bidar, basi jambo hilo halina baraka.
Ndio.
Hadha wallahu wali.
Na tuombe wamtunze watu kwa kazi kubwa aliyoifanya nzuri.
Sahihi.
Mungu ambariki.
Naam.
Mwite anayefuata,
Anayefuata basi tumuite Haruna Ramadhani aje kuuliza swali.
ndiyo atauliza swali. Kibarua ni cha nani?
Kibarua ni cha Hanifa Ramadhani vile vile. Lakini wakati huo Mwalimu Rajabu sisahau, baada ya Qur'an tukufu kusomwa vizuri na Mama Salimu hapa, kuna zawadi imetoka meza kuu.
Ndiyo, sawa sawa.
Si vibaya tusikose ladha ya hiyo zawadi iliyotoka meza kuu tukaikabidhi,
Alafu tuendelee
alafu tuendelee, tutakosea inshallah.
inshallah. Mama Salim tumkabidhi zawadi yake.
Amesoma Qur'ani, meza kubwa imeona huyu atunzwe kitabu cha Allah. Baada ya hivyo basi nafasi ni ya Haruna Ramadhani kupanda jukwani kwa ajili ya kuuliza swali lake.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi, amma baad. Ama baada yaliyokwisha tangulia. Qala akhi, amesema kaka yangu, fi sualihi, katika swali lake, hal yajuzu, je, kuna juzu, lilkafiri, kwa kafiri, masu musafi, kushika msahafu.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Hadha wallahu waliyu tawfiq.
Aljawab, jawab, la yajuz, hakujuzu, masu, kushika kwake, eiyahu, kushika msaafu, bali yumna, bali huzuliwa, min masi, katika kushika kwake. Waman makanahum, na ambaye kumewezekania yeye, wala masi, juu ya kushika msaafu, fahuwa athim, yeye ni mwenye kupata madhambi. Hadha wallahu waliyu tawfiq wassalam.
Basi Karimu yuko jukwani.
Haya, tumsikilize.
Subiria tu, subiria tu atakayejibu swali ni wanani hawa.
Haya, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaika salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi lhadi ila rashad wassalatu wassalamu ala afdalil ibad wa ala alihi wa ashabihi ila yaumi tanad. Amma ba'd, ama baada aliyokwisha tangulia. Madha yaqulu lislam, nini unasema Uislamu? Amma ati nikahi ljinsi wahid, kuhusu masuala ya ndoa jinsia moja. Kama fashaa dhalika, kama lilivyoenea hilo, minalladhina, kutoka wale ambao gharathum hayata dunia, umewada wao hai wa dunia. Alladhina, ambao yakuluna, wanasema inna dhalika, hakika hilo, minal haqil adamini, katika haki za kibinadamu. Wayathuna alalama kullaha, na unahimiza ulimwengu wote, ay yakbala dhalika, kulikubali jambo hilo.
Allahu Akbar. Mwalimu Rajabu, sijui umemuelewa Karimu?
Nimemwelewa.
Aje vijana waje, ndio maana wanne wanapapasa jambo zito hili.
Masala yametwishwa mazito mno.
Ndoa hizi zinazotangazwa na watu wa magharibi na wafuasi wao, ndoa za jinsia moja, Uislamu unalizungumziaje?
Haya, waje watuondolee utata huu.
Au wala kwanza, fama ayu kitab, hakuna kitabu chochote samawiyin kilichoshuka mbinguni, min indillahi, kutoka mbele za Mwenyezi Mungu, wala jarra, wala kupita, fil aqili linsan, katika akili ya mwanadamu, sahihi nadhar, mwenye mtizamo sahihi, fayara na dhalika, anayeona kwa kwamba hilo, yadkhulu, linaingia, fil aqili sahihi, katika akili iliyo sahihi, Fa inna kulla tamaddun, tamaduni zote, wal adyana kullah, na dini zote, yataqabbal dhalika, hadhili kubalilo. Wa Allahu subhanahu wa ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu kutakata na makosa ni kwake na aliyakuwa ametukuka. Qad arshada al-insan, hakika amemwongoza mwanadamu, ila sawiyu sabil, kwenye njia iliyo sawasawa. Subhanahu illa dhui, kutakata na mawe ni kwambaye khalaqal azwaja kullah, ameumba dume na jike katika kula kitu, yani hasi na chanya. Wamima tumbitul ardhi, hakika vile ambavyo vinaotesha ardhi. Wamima fushihim, na wanadamu wenyewe. Wamima la ya'lam, hakika vile wanadamu.
Amefungua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutakata na makosa ni kwake aliyekuwa ametukuka. Fil insani, kwa mwanadamu, albabatu alladhi, mlango ambao yaqwi bihi tanakuhi, aikwizi haja yake likinsania, ya kibinadamu, bitwariqi tanakuhi, kwa njia ya kuoana, walmar'ati warajul, kati ya mwanaume na mwanamke. Hadha wallahu waliyu tawfiq.
Haukuti katika njia yoyote miongoni mwa njia. Ibeata nikai rajuli wa rajuli, kuhalalishwa kuoana kati ya mwanaume na mwanamume. Wala baina almarati walmarati, wala kati ya mwanamke na mwanamke. Balladhi tajidu, bali ambalo utalikuta, walbatu ni kuhalalisha, baina rajul walmarati, kati ya mwanaume na mwanamke. Wadhalika aidha, na ilo vile vile, fil qubudi walduburi, lifanyike katika tupu ya mbele na lifanyike katika tupu ya mbele na si katika tupu ya nyuma.
Angalia kwenye lango kule, nenda huko Sheikh wewe.
Hadha wallahu.
Nenda kachukue zawadi kule, ukichelewa mimi nachukua.
Nani kama hivyo? Kad ittafaqa, hakika wamepatana, alatibau, madaktari, anna fi dhalika, kwamba pana katika hilo, dhararun kabirun, madhara makubwa, fi khalqi insani, katika maumbile ya mwanadamu, fil fa'ili wal maf'uli, kwa mwenye kutenda na mwenye kutendewa. Wa abghadana illahu fanauzu billahi min zalika, tunamtaka hifadha Mwenyezi Mungu kutokana na hilo. Wa abghadana illahu min zalika, na atuweke mbali Mwenyezi Mungu kutokana na hilo. Bughda almashriqi wal maghrib, kama umbali wa mashariki na magharibi.
Amma ba'd, ama baada yaliyokwisha tangulia.
Hadha wallahu wali.
Famakal amru kama kulta, kama jambo ni kama ulivyosema. Famal waridu, ni lipi karipio, ala man ya'mal dhalika, juu ya mwenye kulitenda hilo. Lianna alalama alhadhira, kwa kwamba ulimwengu wa hivi sasa kataghayyara, umebadilika. La yasmau, hausikii, wala yuridi, na wala hutaki, ayukhallalau shay'un, kwa kwamba kitu chochote.
Bali ala man ya'mal dhalik, juu ya mwenye kulitenda.
Hadha wallahu waliyu tawfiq.
Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka. Hikaya, kwa kuwaelezea, an qaumi Lutu, kuhusu watu wa Lutu. Atatuna dhukurana, hivi mnawaingilia wanaume wenzenu, minal alamin, kwa kuwaeleza watu wa ulimwengu. Waqala, na amesema, watadharuna ma khalaqakum rabbukum, na mnaacha kile ambacho amewambia nyinyi Mola wenu. Bal antum, bali nyinyi, qaumun aadun, ni watu wenye kuchupa mipaka. Waqala, na amesema, falamma jaa amruna, zamani ilipotujilia adhabu ya kuadhibu watu wa Luti, jaalna alila, tuliifanya juu ya ardhi, safilaha, kuwa chini. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittaba alhuda.
Inshallah.
Naam.
Amemaliza huyu.